Ah, Dickson.
My G, my G, my G.
Ni aye kaka?
Pose man.
Uko bien?
Ah, niko bien mon cher, niko bien malgré tout mabaridi baridi mwa hivi.
Na mimi niko bien, naona njo ushajikouvrir yote.
Niko tunga tu neige yangu ndio nifurahi mais basi. No Congo.
Tutangoya sana. Tupige Masolo Podcast episode On avance comme Rolls Royce.
106. Bro, vitu iko ndo na biko na tereza, biko na jibeba.
Na tuko namaliza mwaka. Mwaka nao nakimbia vile. Naona sasa natereza 2025.
Bro, Ilianza hivi na ikiisha hivi vigitu. Mimi si comprendre. Injo ane inapita mbio mbio.
Au comprendre.
Sa
Na inapita, ulisikia terme ya mifiatu.
Bro, inapita ndo mifiatu.
Mifiatu.
Mani fiu. Ile terme ya mfiatu. Hata nilitaka ile terme.
Basi kwa vinakiaka tu na vinavuma utaiwaze ulito.
Mifiatu.
Unaona au moins masiku ndio unawezi yua par rapport peut-être na comédie, unaona kwa réseaux sociaux. Leo unawezi yua, oh, mtu alifanya hivi, mbele bora kwanza kwa saa tatu mu quartier. Ah, wengine sasa watasikia wanasema wanasikia. Kisha nako mtu anasemaka hata kuexpliquer nini. Mais par rapport na bien mulikuwa naongelea mota comprendre que ah, John anasema mifiatu maki inamaanisha ya mbio mbio.
Giza Jesus. Ah, mifiatu. Mani kukimbia mbio mbio.
Na wewe utakiaka employé siku moja.
Moshe ba polisi walichomoka tu vipa. Kila mtu mifiatu.
La mifiatu pa.
Deja una comprendre que kila mtu alikwepa.
Sha sha sha. Iko sasa kama mosa kufiatuka.
Na kufiatuka ndo kufanya.
Sinjo kufyu.
Ni mo yenye iko rekoni wala ile kufiatuka nayo ni terme nayo.
Fiatuka ni kwa kama ni Mulingala. Materme ziko huku nje. Mais ilikuwa kana letaka ambiance mo hivi kama na wewe ulikuwa kana ona wa vile ile huko mklase upige kaboro mo hivi kisha kavume.
Ndio.
Kisha wakuwa naanza kaongea wakuwa na kasema Kisha wakuwa na wanletaka ni Dickson.
Waanze katumikisha.
Inalitaka kabutamu mo hivi kakujiona ke na mimi quand même. Oh, abiko ta abina ta rien à voir na vya masomo.
Hakuna.
Mais wewe unaona sasa na mimi niko na vitu ya maana mwa masomo mimi naongeza.
Ndo video mwa hivi. Wako mklasi wako alifunza, wako soma kama ilikuwa chimie. Kisha wakisema momo hivi. Ah, tipa kisikia. Hivyo sinetoka kama vitu kuchekesha. Akaambia pira, akisema fulani fulani, sikia hivi hivi na hivi. Pira yake akicheka. Sasa pira yake akisema ile blague, akisema à haute voix.
À haute voix.
Classe yote ikicheka na prof na akicheka. Ah. Tipa kimuuliza, mbona hii ni blague yangu sasa watu wanaanza.
Wenye unavuma amo.
Ase ule prof ase, en tout cas, hii mwa yako unasema, kabisa ni ya danse. Ule tipi akisimama se oh, ase no, mimi ndo nimecreate ile blague, mimi ndo nilimwambia, yeye ndo tu amesema tu à haute voix.
Cheka hivi.
Ase we, alikuwa ke bien maisha ukamata credit kunani ya biko vyako.
Kuya biko vyako.
Pale pale pap kama ni préfet alikuwa anapita, sasa sikiza sikiza préfet. Tulikuwa nasoma hivi na hivi kisha fulani amesema momo hivi ya kuchekesha. Kwa hiyo unaweza sema tena? Ule pira yake tena akisema tena. Préfet akicheka, huko comédie kabisa. Pale pale kwa visiteur mwa hivi alikuwa anakia recruter ni star tu anafanya ma concert manini, akamuita, oh, nakuya kuya kuya sikia hapa. Sema tena ile blague yako.
Sio vile tunyo naongeza tu.
Bro, ule type ule star ase, blague ni ya danger akicheka. Sema, ndio vile nilikuwa napanga grand événement yangu. Ndio vile pale kwa entrée mimi sipenda onjo ukiwa pane ile blague. On sait watu tu wacheke ukwesa wanatutilia ile introduction itesho. Okay. Tipaki baki ase, no préfet préfet préfet. Mimi ndio nilicréer ile blague. Bro. Sasa hapana, iko bien. Ake nani pale? Akimtumbukia hapa sasa kufanya hivyo ni tu gani anakrea bro, akifunga pepo.
Pila kana akafunga pepo kwa sasa ni sasa ndio opportunité yake des fois.
Akifa ingine momo hivi. Tipaka sema tata ni class ingine mwingine kuchekesha tu. Ule pira yake sina shaenda sasa mbeba kula sasa anaanza enda maprogramme manini gizi watapanga vitu. Tipa akisema oh nini hivi na hivi na hivi akicreate ingine blague. Yeah. Prof akisara. Acha kujifundira wewe ndio ule mtu mwingine.
Ona zile wale na gioka ni zana sasa batamureconnaître se lakini na napima.
Bro. Acha kuinsiste, hawezi kuwa yeye.
Ase ache consiste walimvunja moyo.
Onse amvunja moyo wake.
Ile ndio kuvunja moyo mkote yote banakuvunja. Unataka kuia huko.
Apira yake saga. Kasema opportunité.
Kaenda. Iko opportunité zingine akie des fois bro. Isha kupatia vile ni ouverture yako unataji fafa onyo mzuri. Wenjo waro. Juu kama habita bana, habita bana. So kama ya mtu ni ya mtu.
Ndio.
Kama ilikuwa ule mwenzako ulikanta munjia ya phone inaonekana ukitenda kule upime bon, uko tu gizi tu utaona tu habibane. Mekabisha bana binetika. Ah, enda mwabyo.
Takembo koko reconnaissant peut-être unasikia patia mwenzako ka quelque chose, unambia la na wewe nataka ka pourcentage wana mimi na ndio, mais mimi ndio nilienda.
Hivi na hivi na hivi.
Inakuwa vile kama ma opportunité, ma chance yenye mu vie, faut kuchoisir une fois.
Ndio.
Kaanza tu pa unaenda na sasa kisi mwaka inaisha, we nini unaziona apart ile gisi ile na mbio, nini ingine likumarquer mwe mwaka
Opportunité hazirudiani. Mi kisema kitu ilinimarquer mwa hii mwaka, niliapprendre kujua batu, mon cher. Hii année ilinifunza batu.
2025?
2025 ilikuwa année ya kukuonyesha que hapa huyu ni mtu ni rafiki yako, huyu yuko hapa par intérêt, huyu yuko na kumanipuler, huyu yuko nafanya hivi, huyu yuko na en tout cas njo leçon, njo classe nilipata sasa hii 2025, bro, ilinionyesha moto na batu.
Nasikia se moto kulinjanja
Maki nikaa sasa nikifanya analyse nini hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na nikipima sasa ma ile unaona sasa sema acha nisijilimite tu kubye nimwazie. Acha ni créer ka plan mwa hivi nione giza tarehe. Akiréagir hivi maana hypothèse yangu mimi ni confirme.
malo ulikuwa anaanza pimana
Ya kupimana tu indirectement pa huyu hivi na hivi na hivi. 2026 watoto anza watu kwa piga tu macho. Tu. Tu.
kujiretirer
Mbona onekane tena? Nini iko tu. Wala unaniuliza vile sita kujibia hata.
ye.
Mtakia comprendre. Maître alikia comprendre. Je nilikuwa kama.
Mais unaona sasa mimi nakiaona ba mingi habajirendre compte ke wanakuwa kwa famu baya. Donc kuko monezi nyamanzia vile yake aju anaona tu sasa, ah, Tikson asha changer, asha jiretirer, aongeleshe tena bapire. Donc ha reconnaître kama anaweza kuwa na part ya contribution juu ya comportement shakuwa nayo envers ye. Siko na comprendre.
Mimi na comprendre.
Et donc mtu mwenye unaweza vile tu ye ha comprendre jua nini anakuwa tunasema ah.
Mais majorité ni wale wenye unaona na kuka quelque chose kenye unaportaka toujours kenye ukijiretirer, soit ni mtu munazoeana naye, unajua ke huyu par exemple naye hiki kitu kitoka mu life yake itamuaffecte mu côté moya, batu wa vile manake nikijiretirer ataremarquer que hiki kitu mnaanza ipoteza na alikuwa ananisaidia juu ya hii kitu ni mtu fulani, unaona pa atakia tu comprendre que utipe alikia comprendre tu que yeah. Ndo 2020, donc 2026 kula sasa ni kuentamer avec watu wenye bako na esprit kabisa quand même, unaona que hatukuna kitu kia intérêt kenye huyu kwa anatafuta hako, unaona.
Hapa unaona on peut avancer.
Unajua on peut avancer, tuko ku même logique na huyu mtu, hakuna wa kamata avantage ya mtu mwingine, unaona.
C'est bon, c'est bon. Ile ndio inakuwa maana kupata leçon ya vie.
Ndio.
Hii mwaka na hii mwaka lakini kulikuwa madese
Bro, mimi si comprendre. Nakuomba Mungu aipishe sambali ima vitu ma situation yote ilipitikana tuka 2026 ikuwe mwezi ya majoie, isikuwe mwezi ya kulia, ya madéception,
kabisa. Mpaka
tulete lumière.
watu mpaka wanaanza kuogopa badai yake tena mwaka. Oh, 2026 ni yangu wala banaanza kuanza ngoja tuikale tuone itakuwa ya.
Ingine kitu nikia remarquer, Usinyake mwane na mapression mwa hivi zenye oh maraba ituru ifo nifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Usichunge 2026 ifike ndio anze vifaa, anza jiprépare déjà na 2025 yaisha. Nishakia constater mbo na nilikia kipitia sema non, hii kitu ndifanya hivi na hivi na hivi 2025. Préparation kumbe inakuwa sasa 2025 ikikia kuwa sasa njo sasa année préparatoire tuseme. Haiko tena ile année utakia accomplir amo ile plan ulikuwa nayo. Donc kama kuna plan ya kufanya année prochaine, plan kufa 2026, en tout cas wande jipanga sai pour que 2026 isikie kwa saa hiyo njo sasa inaanza kufunza. Juu unaona unapima, unasikia unaviacha tena, unapima endelesha, unaviacha, unapima. Ile kupima il faut uanze njo année ya nyuma. Unaona? En tout cas mie njo théorie yenye mimi nimekia, sijui kama bengine nao inakuwa vile vile. Mimi nikia constater que 2025 yote ilikuwa tu yote nilikuwa napanga nifanye siku vya accomplir, mais nilipia quand même ka un pas Na mimi naona ke mimi nasikia sasa ya accrocher sa kwa ile juu nishajua, ah, nikigusa hapa hapa njo kuta réagir hivi, nikigusa hapa hivi njo kuta réagir. Sasa 2025 ulikuwa unagusa, so ile réaction haiambatani na vile ulikuwa na espérer, una abandonner tu, unaingia mu vitu ingine na kudésorienter mpaka unasema kesho, ah, mbona kwa ni projet hata kama ilifaka hivi, acha tena nipime, bariko sasa itakuwa hivi, unapima tena inakuwa vitu vingine. Mais bon, ile kupima unaanguka, unasimama tena, unapima, unaanguka. Alors bon, 2026, Mungu tusaidie tu na Saint Esprit tupatie nguvu kusimama sasa na ile ma activité yote najilancer.
Kabisa kabisa. Merci sana kwa conseil. Na kwa ile conseil yote tunamalizia kwa episode yetu ya leo. Donc kila kitu utafahamu mwaka inakuya, il faut unaanza ipréparer d'avance que kungwele mwaka ifike ndio anze sema sasa.
Sasa ujilancer.
Voilà. Merci sana kwa ile conseil, mon cher. T'essayes kuipratiquer, vaut mieux tard que jamais.
En tout cas.
Voilà, quelques jours hapa avant d'entamer le premier.
En tout cas.
Tukutana à la prochaine. Na tujiabonner, tukuye ba mingi, tu commenter na tu partager.
Toujours, toujours. Ouais.
Ciao.
Peace.